Kwanza niseme hakuna mhalifu yoyote aliyopo katika mkoa wa Tanga yuko salama. Taarifa zote ninazo za kila mhalifu ambaye anafanya uhalifu wote katika mkoa wa Tanga. Nilitoa wito siku ile kwamba kila mmoja atubu. Sikuja hapa kufukua makaburi, nimekuja hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwatumikia wananchi wake kupitia wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kusimamia maendeleo katika mkoa wa Tanga, lakini pia kulinda mipaka yetu. Sisi ni mkoa mpakani, lakini kulinda vitendo vyote vya kihalifu katika hapa. Wito wangu kwamba siku zote watu walizoea kwamba tunakwenda kushughulika na vidagaa kama madawa kulevya wale watumiaji. Sasa tunakwenda kushughulika na mapapa, yaani wale ambao wanafanya biashara ambao walikuwa hawakamatiki, ndio tutaendelea kuwakamata. Kwa hiyo kama nilivyosema, hayuko mtu ambaye mhalifu yeyote salama katika mkoa wa Tanga. Mwisho, niendelee kuwaomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano kama wanavyotupa siku zote, kwa sababu tutaendelea kufanya jitihada na maboresho na ubunifu zaidi katika kushughulikia vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu wa Tanga na Tanzania nzima kwa ujumla. Mwisho, niwatie moyo vyombo vya ulinzi na usalama, wanafanya kazi nzuri sana, wanasaidia vizuri. Hapa ndio mwanzo tumeanza. Juzi nakumbuka niliwaambia kwamba ndio nimeanza kazi Ijumaa, ndio tumeanza kazi mimi na wenzangu kuendeleza yale mazuri yote wenzetu ambao walikuwa wanafanya siku zote ili kwenda mbele zaidi, Tanga yetu iwe salama, kwa sababu hatuwezi. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa kuitangaza nchi yetu, kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji kuja kuwekeza nchini, halafu mwekezaji anakuja kuwekeza, halafu inakuja bidhaa kutoka nje inaingia hapa bila kodi.